Suwari riba, katika sura za riba. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema man shafaa li akhihi shafaatan, mwenye kumwombea kumsaidia ndugu yake uombezi, fa ahda lahu hadiya, kisha akampa zawadi kwa kile alichomfanyia, akampa zawadi. Faqabilaha, yule mtu akaikubali zawadi ile, faqad ata baban adhima min abwabi riba, basi kauendea mtu huyu mlango mkubwa katika milango ya riba. Shafaa li akhihi shafaatan ay tawassata lahu, amekaa katikati yeye, kwa maana alikuwa na tatizo akawa anamsaidia fi qada'i hajatihi min hawaijihi, katika kukidhi haja katika haja zake. Pengine jambo fulani haki yake haipati, au amehukumiwa kitu fulani, akaenda akamsaidia akamsimamia, au mtu alikuwa na ugumu katika kulifikia jambo fulani, wallahi yule mtu akatoa jitihada zake akamsaidia mpaka akaitatua ile shida yake. Faqabilaha, kisha akapewa zawadi akaikubali, ay akhadhaha mimman qadha lahu hajatah, akawa ameichukua kutoka kwa yule ambaye alomkidhia haja yake. Mtu huyu amefanya moja katika milango ya riba. Ndugu zangu, unapomsaidia mtu kwa maana ya kumsaidia, basi usichukue kitu juu yake. Ama ikiwa ni kazi yako, shughuli yako ni hiyo, na huna mshahara zaidi ya hicho utachopewa, ni hiyo itakuwa ni kazi nyingine. Lakini mfano askari kamsaidia mtu mpaka ipata mali yake iliyoibiwa, au mpelelezi kachunguza mpaka ikarejeshwa haki ya mtu, au mtu ambaye yupo katika sehemu, mtu cheti chake anakitaka akakihangaikia mpaka akafanikiwa, huyu akichukua sehemu katika mali atakayopewa na huyu ni riba na ni haramu. Allahu.